Watu wa Mungu aliye hai, karibuni sana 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 sana. Leo ni siku ya tatu ya semina na somo tunalotembea nalo linaitwa siku zetu za kuishi zimeamriwa na Mungu kwenye kitabu cha mbinguni kabla hazijatokea. Siku zetu za kuishi zimeamriwa na Mungu kwenye kitabu cha mbinguni kabla hazijatokea. Siku zetu za kuishi zimeamriwa na Mungu kwenye kitabu cha mbinguni kabla hazijatokea. Hili ndio somo letu ambalo tunatembea nalo kwenye semina, na tulianza nalo toka juzi na jana ikawa siku ya pili. Kama hujapata masomo hayo, hakikisha unaingia kwenye channel yetu hii ya YouTube, unaandika Jerusalem Family TV Mwalimu Petro Mazwile, unapata hapo masomo ili tuende pamoja. Hivyo mtu wa Mungu, katika somo hili siku ya kwanza tuliangalia kwa kupitia Daudi, tukaweza kujifunza, tukagundua kitu kimoja kwamba maisha yetu kama wanadamu wote, kila mmoja ameandikiwa maisha yake kwenye kitabu, na hicho kitabu kiko mbinguni. Mungu alishakuandikia maisha yako yawaje tangu siku ile unazaliwa. Kwa hiyo kila unachoishi hapa duniani kilishaandikwa kwenye kitabu. Kwa kile kinachokutokea ni marudio ya kile ambacho ulishaandikiwa. Kwa hakuna jipya ambalo Mungu alikuwa alijui juu yako. Na siku ya jana tukasonga mbele tukaangalia kwa habari ya kuandikiwa mema kwenye kitabu, ila kwa sababu ya kuchagua njia mbaya unaweza ukajikuta hujapata mema ulioandikiwa na unapata mabaya. Na tukapitia mfano wa njia ya kwanza, tukaangalia njia ya mauti, tukaangalia namna ambavyo kwa watu wengi kwa kuishi maisha ya njia ya mauti wamejikuta hawapati mema walioandikiwa na Mungu kwenye vitabu vya maisha yao na wanapatwa na mabaya. Na tukaangalia kuhusu matukio ambayo yamewakuta watu kwenye mwaka 2022. Wengi wanaulaani mwaka, wengi wanauhesabu kama ni mwaka mbaya. Tukajaribu kuangalia kibiblia kwamba tatizo sio mwaka, ila tatizo ni njia uliyopita kwenye mwaka. Kwa sababu wakati wewe unaulalamikia mwaka ni mbaya, tukaangalia namna ambavyo wako watu ambao wanaushangilia huu mwaka kwa sababu ndio mwaka ambao wamepandishwa vyeo ofisini, wengine ndio mwaka ambao wameingia kwenye ndoa, wengine ndio mwaka ambao wameachana na nyumba za kupanga wakahamia kwenye nyumba zao. Mtu wa namna hiyo utakapomsemesha mwaka 2022 ni mbaya, hatokuelewa kwa sababu ndio mwaka wa kubarikiwa kwake. Kwa mtu wa Mungu aliye hai, tukapita hapo kiundani wake na tukafanya tathmini ya mambo kadhaa, na mshukuru Mungu akatuhudumia kwa njia hiyo ya tathmini na maombi na maombezi, na ikawa siku ya pili imeishia hapo. Leo tunaendelea na siku ya tatu ya hili somo na tunasonga mbele kuangalia njia ya pili ambayo mtu ukiichagua unaweza ukakutwa na mabaya kwenye mwaka badala ya kukutwa na mema. Leo tutasonga mbele kwenye njia ya pili ambayo inaitwa ukichagua kuishi kinyume na neno la Mungu linavyosema, itakufanya kurasa za mema zisifunguke kwenye maisha yako, bali zitafunguka kurasa za mabaya. Ukichagua kuishi kinyume na neno la Mungu linavyosema, itakufanya kurasa za mema zisifunguke kwenye maisha yako, bali zitafunguka kurasa za mabaya, ndiyo yatakupata. Ukichagua kuishi kinyume na neno la Mungu linavyosema, itakufanya kurasa za mema zisifunguke kwenye maisha yako, bali zitafunguka kurasa za mabaya, ndiyo yatakupata. Tusonge mbele na Zaburi ya 119 mstari wa 103 hadi 105. Zaburi ya 119 mstari wa 103 hadi 105. Zaburi ya 119 mstari wa 103 hadi 105. Neno la Mungu linasema, mausia yako ni matamu sana kwangu, kupita asali kinywani mwangu. Kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana Naichukia kila njia ya uongo. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Pointi yetu inasema ukichagua kuishi kinyume na neno la Mungu linavyosema, kurasa za mema zilizoandikwa kwenye kitabu cha maisha yako hazitafunguka. Kwa nini? Kwa sababu ya uchaguzi, kama tulivyoangalia jana kwamba uchaguzi wako una nafasi ya kuamua maisha yako yawaje, na ukichagua kuishi kwenye maisha ya njia ya kukosa kulifuata neno la Mungu, usitegemee kuona kurasa za mambo mema zikifunguka kwenye maisha yako, ila utazoona zinafunguka ni kurasa za mambo mabaya. Na kimsingi, kwa mujibu wa mafundisho yetu, mambo mabaya Mungu hakuandika yampate mtu ili apate madhara, ila Mungu alikuandikia mema ndiyo yakupate kwenye kitabu cha maisha yako. Ukiangalia hii Zaburi inatufundisha kwamba mausia ya Mungu ni matamu sana. Daudi anasema ni matamu sana kwake kupita asali kinywani mwake. Kwa mausia yako najipatia ufahamu. Mausia ambayo Daudi anayaongelea hapa, anayaongelea mausia ambayo ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo mausia ya Mungu. Kwa sababu Daudi alikuwa analisoma neno la Mungu kila wakati, likawa tamu ndani ya moyo wake, na akapata ufahamu kwa kupitia neno alilokuwa analisoma kila siku, na akajikuta anachukia uongo. Uongo ambao Daudi alikuwa anachukia ni uongo wa mafundisho nje na neno la Mungu. Na Daudi akaongezea kitu kizuri sana, akasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Ina maana neno la Mungu likawa mwanga wa njia ya Daudi. Tafsiri yake ni nini? Ina maana bila neno la Mungu Daudi yupo gizani, ila kwa ajili ya neno la Mungu Daudi yupo kwenye mwanga. Kwako inakuwaje? Kama kwa Daudi ni namna hiyo, na Daudi ni mtu kama sisi, it means kwamba kila mwanadamu hapa duniani pasipo neno la Mungu yupo gizani. Akiwa na neno yuko kwenye taa. Yaani nikurahisishie hivi, wewe hapo unanisikiliza au kunitazama, usipokuwa na neno la Mungu upo gizani. Ukiwa na neno la Mungu upo kwenye taa. Sasa shida moja iliyopo kwa Wakristo, sio kila anayeitwa Mkristo unayemuona analo neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sio Wakristo wote wanaosoma neno la Mungu na kuliishi sawasawa na linavyosema. Sio wote, sio wote, sio wote. Neno la Mungu ndio linalotoa mwongozo sahihi wa namna ya mwanadamu anavyopaswa kuishi ili kufikia kusudi la kuumbwa kwake na Mungu hapa duniani. Kila mwanadamu unayemuona, Mungu amemuumba kwa kusudi maalum. Mungu hajamuumba mtu kwa bahati mbaya. Mungu hajamleta mtu duniani kwa bahati mbaya, ila kila mtu Mungu amemleta kwa kusudi, kwa kazi maalum. Wewe hapo unayenitazama na kunisikiliza, lipo kusudi maalum la Mungu kukuleta wewe hapa duniani. Ipo kazi maalum ambayo Mungu ilimfanya akakuumba wewe kwa sura na mfano wake. Sasa kitu kitakachokusaidia kama mwanadamu kuweza kulifahamu kusudi la Mungu kukuumba ni neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu pamefichwa ukweli wa maisha yako. Maisha yako yote ukweli wake upo katika neno la Mungu. Na ndiyo maana ukitaka kufahamu kwa nini Mungu amekuleta duniani, amekuleta duniani kwa sababu gani? Amekuleta duniani akiwa na mpango na wewe wa aina gani? Soma neno la Mungu. Ukisoma neno utagundua sababu ya Mungu kukuleta duniani.
Utafahamu kusudi la Mungu kukuleta duniani. Sijui kama unanielewa vizuri, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa nini nakueleza namna hiyo? Ni kwa sababu neno la Mungu ni linatoa mwongozo wa maisha ya mwanadamu. Neno la Mungu linatoa mwongozo wa maisha ya mwanadamu. Neno la Mungu linatoa ramani ya maisha ya mwanadamu. Uende hapa, upite hapa, ufanye hichi, hichi usifanye. Na ndiyo maana Daudi kwenye hii Zaburi ya 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa nini? Kwa sababu lilikuwa linamulika, linamulika, linamuongoza. Siku zote taa inakupa mwanga wa kukuonyesha upite wapi, na ndiyo maana neno ni taa, ni ramani ya maisha. Neno la Mungu katika Torati, Mungu alimweleza Musa na Waisraeli wote katika Torati kwamba waishi katika neno, wakiishi katika neno lake, maisha yao yote yakapita kwenye njia ya neno lake. Kuna baraka ambazo hawana namna, lazima watapata kwenye maisha yao. Narudia tena hii sentence. Mungu alimweleza Musa katika Torati, wakiishi sawasawa na neno lake, kuna baraka watapata kwenye maisha yao. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa sita. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa sita. Torati 28:1 hadi 6 inasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuyatunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Haleluya, mtu wa Mungu, sikiliza vizuri. Mungu anamwambia Musa kwamba itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Mungu alikuwa anaongea na Musa kwa niaba ya Waisraeli kwamba itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Nikuulize swali, sauti ya Mungu inatoka wapi? Jibu ni kwamba sauti ya Mungu inatoka ndani ya kinywa cha Mungu, au sauti ya Mungu inatoka ndani ya mdomo wa Mungu. Afu nakuuliza swali jingine, ndani ya mdomo sauti inatoka kwa njia gani? Jibu ni kwamba kwa maneno. Kwa hiyo kumbe Mungu anapomwambia Musa, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, ni sawa na kumwambia itakuwa utakaposikia maneno au neno la Bwana Mungu wako, ukalitunza kwa bidii, ukalifanya sawa sawa na anavyokuagiza. Tafsiri yake ni nini? Ina maana ya maneno yalikuwa na maagizo. Kwa mfano, ukija kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20, kitabu cha Kutoka sura ya 20 ule mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Musa, ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Hilo ni neno la agizo anampa kwamba yeye ni Bwana Mungu, na Musa na Waisraeli wote wasiwe na Mungu mwingine, na anawaeleza wasifanye mfano wa kitu chochote kilicho duniani, kilicho chini ya nchi, wala mbinguni, cha kufanana na yeye Mungu wakakiabudu. Hilo ni agizo aliwapa. Kwa hiyo kama Waisraeli wataishi maisha ya kulitekeleza hili agizo, kweli hawatakuwa na Mungu mwingine, kweli hawatafanya kitu kingine chini ya nchi cha kukiabudu, wakawa na yeye Mungu peke yake. Tafsiri yake ni kwamba baraka zote zitawaijia na kuwapata. Kwa nini? Kwa sababu wamesikiliza maagizo ya Mungu. Ngoja nikuulize swali wewe unayenitazama na Ni maagizo gani ya Mungu aliyoagiza juu ya maisha yako? Ni maagizo gani ya Mungu aliyoagiza juu ya maisha yako? Kuna watu hawajui maagizo Mungu aliyoagiza kwenye maisha yako yako kwenye neno la Mungu. Kitu Mungu alichokataza na wewe haupaswi kukifanya. Kitu alichoruhusu ndicho unachopaswa kukifanya. Sasa kile ambacho Mungu ameagiza juu ya maisha yako, utakapokifanya sawa sawa na maagizo ya Mungu, ina maana umefanya sawa sawa na neno la Mungu. Ina maana hii Kumbukumbu la Torati sura 28 kuanzia mstari wa 3 anaposema utabarikiwa mjini, mstari wa 2 anaposema na baraka hizi zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. It means kwamba unapofanya sawasawa na neno la Mungu linavyoagiza juu yako, hakuna namna utakwepa baraka za Mungu. Lazima zitaambatana na wewe, zitakupata katika kitu chochote kile unachofanya. Sijui kama unanielewa vizuri, mtu wa Mungu. Tafsiri nyepesi kabisa, unapoamua kuishi kinyume na neno la Mungu linavyosema, ina maana usitegemee kuona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu anayeishi sawa sawa na neno anaona baraka. Ina maana ni simple way. Atakayeishi kinyume na neno hataona baraka kwenye za Mungu kwenye maisha yake. Na ndio maana ukitaka uone baraka za Mungu, ishi katika neno. Ukiishi kinyume na neno, hutaona baraka za Mungu mpaka uamue kuishi sawasawa na neno la Mungu. Ngoja muda huu katika kuendelea kufundishana ni kuonyesha hichi kipengele kinachoitwa jinsi Mkristo anayeishi nje na neno la Mungu anavyoonekana. Hii itakusaidia kujipima na wewe pia ujione kama maisha yako yako katika neno au hayako katika neno, kwa kupitia hichi kipengele kinaitwa jinsi Mkristo anayeishi nje na neno la Mungu anavyoonekana. Jinsi Mkristo anayeishi nje na neno la Mungu anavyoonekana. Ramashakarabaseke. Tuanze na jinsi ya kwanza. Jinsi ya kwanza ni Mkristo asiye na ufahamu wala maarifa ya imani. Ni Mkristo asiye na ufahamu wala maarifa ya imani, bali anapelekwa na upepo wa mfumuko wa madhehebu ya watumishi wa sasa. Ni Mkristo asiye na ufahamu wala maarifa ya imani, bali anapelekwa na upepo wa mfumuko wa madhehebu na watumishi wa sasa. Ukitaka kumfahamu Mkristo ambaye anaishi kinyume na neno la Mungu, kwanza utamuona ni Mkristo ambaye hana ufahamu wala hana maarifa kuhusu masuala yanayohusu imani. Maisha yake ni ya kupelekwa na upepo wa madhehebu. Hawa ndio wale Wakristo ambao hawatulii kanisa moja. Mara leo utamuona kanisa hili, mara kesho utamuona kanisa jingine. Akiibuka mtumishi mpya mjini, tayari yeye ni muumini wake. Huyo mtumishi akichuja, akiibuka mpya mwingine, tayari yeye ni muumini wake. Yaani unakuta kwa muda wa miezi 6 ameshahama makanisa 6. Kila mwezi ana kanisa lake. Ndani ya mwaka ameshasali makanisa zaidi ya 7. Leo kanisa hili, kesho kanisa hili. Ni Wakristo ambao hawana msimamo wa kiimani. Kwa nini? Kwa sababu hawajui neno la Mungu, hawana ufahamu juu ya neno la Mungu. Wao wanachokitafuta ni nguvu za Mungu zitakazowasaidia juu ya shida walio nayo kwa wakati huo. Akiwa ana shida ya madeni, atakachokifanya ni kutafuta mtumishi mwenye upako wa kuombea madeni. Kwa atakuwa anatafuta tu ni wapi wanatangaza kuna uponyaji wa mafuta ya kufuta madeni, anatafuta. Huku dawa ya deni ni kulipa na sio kuombea, ila yeye anatafuta maeneo ambayo kuna upako wa madeni. Madeni yakimuisha, anahama hilo kanisa. Akipata matatizo ya ndoa, anatafuta ni mtumishi gani anadili na matatizo ya ndoa, anahamia hilo kanisa. Tatizo la ndoa likipungua, likiibuka ugonjwa wa mgongo, anatafuta wapi wanaombea magonjwa ya mgongo, anahamia hapo. Ndio Wakristo wengi wa saizi wako namna hiyo. Sababu ni nini? Rabakoshaka.
Ni kwa sababu hawasomi neno la Mungu. Na Isaya 5:13 imesema wazi kabisa, kitabu cha Isaya sura ya 5 mstari wa 13. Isaya 5:13 imesema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanaona kiu sana. Angalia mtu wa Mungu aliye hai. Mungu anaongea kwa kupitia nabii Isaya. Watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo hawa watu Mungu anaowaongelea wamekuwa mateka. Umateka wao sio umateka wa kufungiwa mahali kwamba wasitoke, ila ni umateka wa ufahamu, ni umateka wa fikra. Fikra zao hazina mahala, zinafikiri zaidi ya kikomo walichofungiwa. Kama wamefungiwa kwenye fikra za kwamba mtumishi fulani ndiye anayesaidia, wamefikiria hapo tu, hawana namna wanaweza wakafikiri kwamba yuko Mungu anayeweza akawajibu hata nje na mtumishi. Hawana fikra zao, wengine zimewekwa mateka, wanafikiri kwamba pasipo kuwekewa mkono kichwani na mtumishi fulani tatizo lake haliwezi kuisha. Hata akiambiwa sali mwenyewe nyumbani mwako, fikra zake ni mateka, anakataa, anasema no, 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 siwezi kusali nyumbani mwangu mpaka nikawekewe mikono na fulani. Kwa nini? Kwa sababu fikra zake zimeishia kwenye kuona fulani akimwekea mkono ndiye atapona. Ina maana ni mateka wa hilo eneo, hawezi kufikiri zaidi ya hapo. Ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Mungu wetu sio mdogo namna hiyo, kwa kikomo ambacho yeye hawezi kukuhudumia mpaka fulani akakuwekea mkono, ila Mungu wetu anaweza akakuhudumia hata wewe kama wewe, pasipo hata kuombewa na mtu mwingine. Una uwezo wa kujiombea wewe kama wewe na Mungu akakujibu wewe kama wewe pasipo kuombewa na mwingine. Ni nini kinachokufanya uone bila kuombewa hauwezi kuvuka kwenye hilo tatizo? Ni kwa sababu wewe ni mateka kwenye fikra. Oh, badilika leo. Harabo shakarabasaka. Haleluya, watu wa Mungu aliye hai. Kitu ninachotaka ni kuulize mahali hapa, jitathmini hichi kitu. Katika mwaka huu wa 2022 umehama makanisa mangapi mpaka saizi? Rabashandarabusa. Mimi nasonga mbele, kuja nikuonyeshe jinsi ya pili ya kumfahamu Mkristo ambaye anaishi maisha bila kusoma neno la Mungu. Kuonyeshe jinsi ya pili ya kumfahamu. Ni Mkristo anayeishi kama kipofu, hana mafunuo yoyote ya maisha yake juu ya kesho yake. Ni Mkristo anayeishi kama kipofu, hana mafunuo yoyote juu ya kesho yake. Ni Mkristo anayeishi kama kipofu, hana mafunuo yoyote juu ya kesho yake. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 34. Mathayo sura ya 6 mstari wa 34. Mathayo 6:34 inasema, basi msisumbuke ya kesho, msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku ya maovu yake. Mungu katika neno alitukataza kuisumbukia kesho, yaani kuwaza sana kwamba hivi kesho yangu itakuwaje. Hicho kitu Mungu alikikataza kwenye neno lake kwa sababu moja tu ni kwamba katika neno la Mungu, Mungu huwa anatufunulia kesho yetu. Mtu yoyote yule ambaye anasoma neno la Mungu au anasoma Biblia, wazi kabisa hatokosa kuijua kesho yake, hataijua. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa anatumia neno kufunua kesho ya mtu. Ukitaka kuijua kesho yako, soma neno la Mungu. Njia nyepesi kabisa ambayo Mungu anatumia neno kufunua kesho, kama unasoma neno ukilala kwenye ndoto, atakuletea ndoto usiku, na hiyo ndoto itakuwa inakuonyesha kesho yako ilivyo. Kwani hujawahi kukutana na watu ambao wanaota ndoto afu baada ya siku mbili tatu hizo ndoto zinatokea? Anasema, alo, ili tukio nililokutana nalo nilishawahi kuliota kwenye ndoto. Unafikiri ni nani kamuonyesha kama sio Mungu?
Lakini ili uwe na hiyo level ni lazima uwe na neno la Mungu ndani yako. Ukikosa neno utakosa mafunuo. Ukiwa na neno utakuwa na mafunuo. Na ndio maana ukitaka uijue kesho yako, soma neno. Si kama unanielewa vizuri, mtu wa Mungu. Angalia kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 na wa 29, Mungu anavyosema. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 hadi wa 29 inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Angalia, Mungu anaongea wazi kabisa, anaongea kwa habari ya kutumiminia roho yake ambayo ni Roho Mtakatifu. Na moja ya vitu ambavyo vitakuja ndani yako Mungu anavyovionyesha hapa baada ya kukumiminia Roho Mtakatifu, cha kwanza ni uwezo wa kutabiri. Ina maana mtabiri wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Cha pili ni uwezo wa kuota ndoto. Ina maana muota ndoto wa kwanza juu yako ni wewe mwenyewe. Cha tatu ni uwezo wa kuona maono. Vitu hivi vitatu, kutabiri, kuota ndoto, kuona maono, vinakuja direct ndani yako unapokuwa na Roho Mtakatifu. Tunajua wazi kila Mkristo at the first time anapopata tendo la ubatizo anajazwa Roho Mtakatifu. Unapojazwa Roho Mtakatifu na akakaa ndani yako, akaanza kuishi pamoja na wewe, kinachofuata ni wewe kutabiri juu yako na sio kutabiriwa, kuota ndoto juu yako na sio mtu kukuotea ndoto, kuona maono juu yako na sio mtu kukuonea maono. Si kama unanielewa vizuri, mtu wa Mungu. Afuongeza na hii Danieli ili tuendelee kuelewa zaidi, tufanye na Bible study pia kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 4. Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema namna hii: katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi, inaendelea kusema, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa kuomba na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake. Sikiliza vizuri, mtu wa Mungu. Danieli anaongea kitu kingine kizuri hapa. Anaeleza kipindi cha utawala wa Dario mwana wa Ahasuero. Anasema alikuwa akisoma vitabu, na kipindi anasoma vitabu akafahamu kutimia kwa ukiwa uliopata Yerusalemu miaka 70. Kitu nachotaka hapa upate ni kwamba Danieli alifunuliwa kesho ya Yerusalemu kwa njia ya kusoma vitabu. Itimizi kwamba pasipo kusoma kitabu Danieli asingejua kesho ya Yerusalemu. Tafsiri nyingine ni kwamba kesho ya Yerusalemu ilikuwa imeandikwa kwenye kitabu. Kwa hiyo hata Yerusalemu angefanya namna gani, hakuna namna angekwepa kutimia kwa kile alichoandikiwa kwenye kitabu. Kile alichoandikiwa kwenye kitabu ndicho kilichompata. Na Mungu kwa sababu anataka kumsemesha Yerusalemu afahamu kesho yake ikoje, akamuonyesha Danieli kwamba kile nilichomsemesha Yerusalemu miaka 70 kimetimia, na Danieli akakijua kwa njia ya kufunuliwa kitabu alichosoma. Kwa mtu wa Mungu, pointi yangu ni nini hapa ambao Roho Mtakatifu anasema nasi? Ni vitu viwili hapa Roho Mtakatifu anatusemesha. Kitu cha kwanza, kesho yako Mungu atakuonyesha kwa neno lake katika ndoto na maono. Kesho yako Mungu atakuonyesha kwa njia ya kukufunulia unavyosoma kitabu Biblia. Kama unanielewa vizuri, mtu wa Mungu, utafunuliwa kesho yako katika ndoto, utafunuliwa kesho yako katika maono. Sasa Just image, vuta picha. Kama hausomagi Biblia, kesho yako utaijua saa ngapi? Ndio maana pointi yetu ikasema watu wanaoishi bila kusoma neno la Mungu hawawezi kuijua kesho yao. Unaweza ukasema niijue kesho yangu itanisaidia nini? Na kueleza hivi, kama Danieli asingejua kesho ya Yerusalemu, ina maana Yerusalemu angeendelea kuteseka pale kwa Wakalidayo milele na milele. Ila kwa sababu alifunuliwa kuijua kesho ya Yerusalemu, Danieli akapewa na maelekezo, akaingia kuomba sawasawa na kitabu kinavyoelekeza, akaomba, Yerusalemu akatolewa kwenye yale mateso ya miaka 70. Kwa hiyo faida ya Danieli kuijua kesho yake iliyoandikwa kwenye kitabu ya kwake yeye na wana Yerusalemu wote ilikuwa ni kutolewa kwenye ule utumwa. Kwa hiyo asingejua, wangeendelea kuwa watumwa milele. Sasa nataka nikusemeshe wewe ambaye unanisikiliza na kunitazama na usomaji neno la Mungu. Kuna vitu vingapi umeshindwa kuvijua juu ya kesho yako? Na kwa sababu hiyo tu kuna mateso yamekushika mpaka saizi bado yanakunyanyasa. Kwa nini? Hujajua kesho yako. Rama shakarabuseke. Utakaposoma neno na ukafunuliwa juu ya kesho yako, ndiyo mwanzo wa wewe kutoka kwenye hayo mateso. Unasema, Mwalimu Petro, natokaje? Neno, Roho Mtakatifu atakuonyesha. Unajiuliza atakuonyeshaje? Anza kusoma neno, utaona anavyokuonyesha. Mambo mengi kwenye maisha yangu nimeona nikitoka kwa njia ya Mungu kunionyesha kesho yangu. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Utateseka kwenye hilo tatizo huu mwaka 2022 mpaka huu mwaka utaisha. Utakuja 2023, utaenda kwenye mikesha, watu watakutabiria, watakwambia 2023 ni mwaka wa kufutwa machozi, watakwambia 2023 ni mwaka wa kuinuliwa, watakwambia palilia na sadaka toa, watakwambia panda mbegu ya sadaka, 2023 ndio mwaka wako wa kupata. Utatoa sadaka, utatabiriwa na kutabiriwa, lakini utakapoanza kuishi 2023 mateso yatabaki pale pale kwako mpaka siku umeamua kuanza kusoma neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu, ndipo utakapofunuliwa kesho yako, ili ujue namna ya kuomba hayo mateso yaliyokushikilia yaondoke. Hakuna namna hayo mateso yatakuachia mpaka umeijua kesho yako juu ya hayo mateso imekaa vipi. Utaijua vipi? Katika neno la Bwana. Oh, kuna watu wanasema Mwalimu Petro anatutisha. Sikutishi, na kueleza ukweli wa neno. Orapo shakarabasi. Hakati huu mwaka 2022 unaanza, tathmini ni utabiri mingapi uliotabiriwa? Ulitabiriwa tabiri ngapi? Wako watu hapa waliambiwa huu mwaka unagawanyika kwa mbili utakuwa mzuri, na wakawa mateka, fikra zao zikaishia hapo kwamba mwaka unagawanyika kwa mbili. Alafu saa hizi hiyo kugawanyika kwa mbili imekusaidia nini? Wasikuloge watu kifikra wakakudanganya kwamba mwaka unaogawanyika kwa mbili ndio mzuri. Kwa hiyo 2023 wanauita mwaka dume kwamba haugawanyiki kwa mbili. Kwa hiyo baraka hamna, ndiyo maana yake. Mungu wetu afungwi na namba ya mwaka. Karaboshaka. Mungu wetu ni Mungu wa nyakati zote, haijalishi mwaka unagawanyika kwa moja, unagawanyika kwa mbili, haugawanyiki kwa mbili. Mungu kama umesimama kwenye njia yake, anatazama kitabu chake, amekuandikia nini, unapata cha kwako. Oh, unataka upate cha kwako? Kaa kwenye neno la Bwana. Oh, haleluya! Watu wa Mungu wale hai, tumsifu Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, kanisa la Mungu aliye hai. Na ndiyo maana nakueleza hivi, usipokuwa msomaji wa Biblia, ingali wewe ni Mkristo, utakuwa Mkristo asiye na mafunuo na utaishia gizani. Kweli kabisa, utaishia gizani, maana neno la Mungu ndiyo taa ya miguu yetu, Zaburi ya 119 mstari wa 105. Na ndiyo maana natamani ujipime na ujitathmini, mwaka huu umesoma neno la Mungu mara ngapi? Umesoma neno la Mungu mara ngapi mwaka huu?
Jipime na jitathmini. Umewahi kusoma Biblia nzima na kumaliza? Ni maswali kadhaa haya ya kujiuliza ndani yako. Umewahi kusoma Biblia nzima na kumaliza? Kuna watu mkiiona Biblia mnakiona ni kitabu kikubwa, unaona kama haiwezekani kukisoma na kumaliza. Na hata unaponisikia unasema Mwalimu Petro anaongea mambo ya ajabu huyu, analeta mchezo na Biblia. Na kueleza hivi, umewahi kusoma Biblia nzima na kumaliza? Jipime na jitathmini mwenyewe. Kama jibu ni hapana, na kuuliza hivi, umewahi kusoma hadithi WhatsApp ukaimaliza? Bila shaka utaniambia ndiyo, afu utasema ilikuwa fupi. Haya basi, umewahi soma hata sura moja ya Biblia ukamaliza? Niambie, unapoingia kwenye mtandao Facebook ukakutana na jumbe za kuperuzi ambazo zinaongelea habari ya udaku na umbea, na pale unapokuwa unaperuzi ukakutana na ujumbe wa neno la Mungu kwenye mtandao, ni ujumbe upi huwa unasimama na kuusoma? Ule unaongelea mambo ya umbea na udaku au ule unaongelea habari za neno la Mungu? Jipime na jitathmini. Unapoingia kwenye mtandao, unapokutana na video inayoonyesha mambo machafu ya zinaa, na unapokutana na video inaonyesha wimbo wa gospel wa Injili, ni video ipi huwa unasimama kuiangalia muda mrefu? Ni ile ya mambo ya uchafu au ni ile ya gospel? Jipime na jitathmini. Ramashakarabusi. Niambie, unakuwa mwepesi kusikiliza maneno ya aina gani? Unakuwa mwepesi kumsikiliza mtu anapokuja na stori ya umbea na usengenyaji, au unakuwa mwepesi kumsikiliza mtu anapokuja na neno la Mungu kuongea na wewe? Niambie, siku hizi vile vikundi vya kuhubiriana mtaa kwa mtaa vimepotelea wapi? Kuna watu mko hapa, mlikuwaga zamani mnahubiri na Wakristo wenzenu nyumba kwa nyumba, huo upako umeenda wapi? Jipime na jitathmini. Kanisa la kwanza kati linaanza pale Yerusalemu, walikuwa na utaratibu wa kushea injili nyumba kwa nyumba. Kwa nini Wakristo wa saizi hatuna huo utaratibu wa kueneza neno la Mungu nyumba kwa nyumba? Huo utaratibu upako wake umepotelea wapi? Jipime na ujitathmini. Kama Mkristo wa sasa una utofauti gani na yule wa zamani? Na ingali Yesu ni yule yule. Raba shaka riba shaka rabusaka ribobo shandaraba saka raboshika ripa raba sandaraboshaka. Roho Mtakatifu anataka ujipime na ujitathmini. Utajigundua vitu kadhaa ndani ya moyo wako, na ukijiona neno la Mungu kwako halijawa taa ya miguu yako, ila unaongozwa na njia nje na neno, it means kwamba huwezi kuona baraka ya Mungu kwenye maisha yako. Huwezi kuona, utaona mabaya tu. Yale yote ambayo Mungu amekuandikia kwenye kitabu yaliyo mema ya kupate, hutoyaona. Siku unataka yale aliyokuandikia Mungu ya kupate, mpaka umerudi kuishi katika neno la Mungu, kulisoma neno na kuanza kuliishi neno la Mungu. Unasema nitasomaje? Panga ratiba, panga ratiba ya kusoma neno. Inawezekana kabisa ukapanga ratiba yako kwa siku, ukawa unasoma neno la Mungu unapoamka asubuhi au mchana au jioni. Angalia wewe ni muda gani rafiki zaidi kwa upande wako, utumie huo muda kutumia kwa ajili ya kusoma neno. Ramandere boshaka riba.